Tudili na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema katika Suratul Baqara, sura ambayo ni ya pili, aya 177, anazungumza Mwenyezi Mungu anasema: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabna as-sabil wa fi ar-riqabi wa aqama as-salati wa ata az-zakati walmufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allah anatuambia laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, sio wema tu peke yake kwa sisi kuelekeza nyuso zetu qibala al-mashriqi wal-maghribi, manake mashariki na magharibi. Makusudio ni pale tunapomaliza kuswali assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa maana watu wengi wameshazoea kwamba atakapokuwa masha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuweza kusimama mbele yake, anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaitoa salamu huyo, basi tayari kaona kama yote labda ameshamaliza kabisa, na huo ndio wema kwake, na hana fikra ya kufikiria kwamba kuna jengine jema ambalo analolazimika kuweza kulifanya. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum, sio wema ndugu zangu, an tuwallu wujuhakum, kuelekeza nyuso zenu, qibala almashriqi, upande wa mashariki, wal maghribi. Allah sasa anataka kutuonyesha ya kwamba sio swala peke yake tu kwamba ndio wema tu, kwa sababu kuna mtu akishaswali yeye anaona kama kamaliza, wakati inafahamika kuwa, kumbuka kama hata Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine anasema fawailul lilmusallin, adhabu kali itayapata wenye kuswali. Na hapo kuna wakati mwingine baadhi ya wajinga hufikia kuwakejeli watu ambao wanaofanya ibada na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku wakiwaeleza kwamba mnasali vitu gani nyie? Hata Mwenyezi Mungu ameshaongea kwamba nyie wenye kuswali ndio watu wa motoni. Akija akizungumzia na kusoma sentence ya aya ndogo tu peke yake, fawailul lilmusallin, kwamba adhabu kali itawapata wenye kuswali. Maskini ya Mungu anasahau, nenda mbele kule pia Allah anazungumza alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao katika sala zao huzifanyia upuuzi. Hivyo basi Mwenyezi Mungu anakuonesha walakinnal birra, maanake sasa Allah anataka kutuonesha malengo ya kwamba baada ya mtu kufanya ibada, baada ya mtu kumwabudu Allah, ukaswali swala yako, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameipokea yote, au Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameipokea nusu, au itakuwa haikupokelewa kabisa, au itakuwa haina thawabu kabisa. Kwa sababu hakikisheni na mkubali ya kwamba watu tunaingia misikitini na kuswali, sio kwamba tunapotoka ati chote tumepata daraja moja. Hapana, daraja zinazidiana katika kuswali. Daraja za swala ziko 100. Wako watu watapata daraja moja, wako watu watapata 10, wako watu watapata 20, wako watu watapata masha Allah zote 100, na kuna watu watatoka hawakupata lolote. Sasa ndipo Allah anakuonyesheni kwamba huenda yale mema mtakayokwenda kuyafanya baada ya nyie kumaliza kuswali Yanaweza akapelekea kufidia ingalau swala ile ambayo mlioiswali, ikiwemo matatizo, ikiwemo shida, ikiwemo tabu, kwa sababu ni hakika kuwa hakuna hata mtu mmoja ataniinulia mkono akasema mimi nishawahi kuswali nikapatia 100 kwa 100, nishawahi kuswali swala isiyokuwa na mawazo hata moja. Nani miongoni mwetu anaweza akainua mkono, ndugu yangu, akasema kwa kweli mimi nishajaribu na nishaweza? Nani Waislamu anaweza kutia kidole juu? Au hamkunielewa? Kuna mtu ambaye alishaswali bila kuwaza? Yupo? Kama yupo unaweza ukasema ewa mimi tayari. Sasa ikiwa swala hizi ambazo tunazoziswali mawazo kemkemu, na unapoingiza mawazo yaka bimaana ukajikuta umetoka nje ya swala, unaharibu kadhalika. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake kwamba jamani, kuna yule ambaye anayeweza kuswali bila kuwaza ili nimpe zawadi, asimame tu aswali rakaa zake mbili hapo mbele yangu, aswali bila kufikiria chochote. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutokana na imani ambayo aliyojiamini kwayo, yeye alitia kidole juu. Na ni kweli huenda alihisi kama ataweza, kwa sababu Umar aliitwa Faruq alladhi farraqa baina al-haqq wal-batil. Siku moja, yani alikuwa anaogopa Umar mpaka na majini. Amekanyaga msumari Umar ibn al-Khattab, wamemshikilia watu 100 kwa kuuondoa ule msumari, kwa maumivu aliyoyahisi na nguvu alizokuwa nazo, walishindwa kabisa kumbebelea na kumchomoa msumari ule. Lakini mmoja katika wale akatoa fikra akasema, subirini, labda atakapokuwa anaswali huyu tutauondoa msumari. Fikiria Muislamu kaukanyaga msumari, maumivu makali, watu 100 wanamshikilia kwa kuuchomoa ule msumari, wanashindwa. Mwenyewe anahisi uchomolewe, lakini maumivu anayohisi haiwezekani, anawashinda. Mmoja akasema, acheni, msubirieni Umar atakapoingia katika swala. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliingia katika swala Waislamu akiwa katika sijda, anamsujudia Rabbul Izzati wal Jalal, anamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuja mtu akauchomoa ule msumari kimya kimya, pasina kutetereka. Waislamu bila shaka alijiamini kwamba ikiwa kama aliweza hili, basi ataweza kusali bila kuwaza. Mtume alitoa kwamba atakayeswali bila kuwaza, natoa ngamia katika ngamia mmoja katika wale ngamia wangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ngamia aliyokuwa nao walikuwa ni ngamia wenye thamani sana Waislamu. Yani kama vile leo kwamba mtu awe na gari la thamani. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ngamia mwenye asili ya weupe, ngamia nyeupe na nyingine yani yenye inayokuja na njano yenye kung'ara. Sasa Umar akasimama akaanza Allahu Akbar, subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka. Anaanza tu alhamdulillahi rabbil alamin maliki yaumiddin. Fikra hapo hapo inaanza kuja, Mtume atanipa ile nyeupe au atanipa ile ya njano njano. Pale pale alisema kwa kweli haiwezekani, lazima. Yani tuna swala ambazo subhanallah zina mawazo kem kemu. Akasema Mwenyezi Mungu, lakinna albirra man amana billah, wema ni yule ambaye atakayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukubali kama Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, kukubali kama Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki, kukubali kama Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayefisha, kukubali kama Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayechukua maisha yako. Hapo utakuwa kidogo ni miongoni mwa watu waliokuwa wema. Man amana billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio kumwamini Allah na ukaamini vingine visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inabidi umwamini Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwamini pasina kuwa na udanganyifu wa aina yoyote katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yupo mtu miongoni mwetu anasema kwamba mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu, lakini hapana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kule, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin. Wako watu ambao wanaosema ya kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumeamini siku ya mwisho, lakini maskini ya Mungu, wa ma hum bimuminin, bado kabisa hawajamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado wakingaliki wanamchanga Mwenyezi Mungu na vingine wanamchanga, yani hawaoni kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akafanya jambo na likaweza likafana. Eleweni ya kwamba kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwamini Allah na kuamini ya kwamba yeye Allah ndio ameyabeba maisha yako, yeye Allah ndio mwenye uwezo wa kila kitu juu yako. Usifikirie hata siku moja kwamba binadamu anaweza akakuokoa isipokuwa baada ya taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal yawmil akhir, tumwamini Mwenyezi Mungu na tuamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Wal malaikati, na kuamini kwamba malaika wapo, wal kitabi, pamoja na kitabu ambayo ni Qur'ani, wan nabiyina, na kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hayo tu, wa ata almala ala hubbi, na kuzitoa mali pamoja na kuwa una mapenzi nazo, kuzitoa mali pamoja na kuwa na kupenda kabisa kufanya jambo hilo. Dhawil qurba, kuwapa ndugu wa karibu, kuwasaidia. Hii pia ni dalili inayoonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuchagua ndani ya familia, Allah akakujalia kuwa na chochote, basi wape wale ndugu zako wa karibu, wasaidie wale ndugu zako wa karibu. Ndugu zangu Waislamu, inafikia mtu kama kwamba anajilaumu, anapiga kelele kuona kwamba labda familia inapomjongelea kumuomba pindi anapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuinua na kumruzuku. Yani mtu anachukia. Kama unachukia ndugu zako kukuomba ili wasikuombeombe, si umuombe Mwenyezi Mungu akunyang'anye, basi usiwe nazo. Basi unafikiri utakapokuwa huna, nani atakuja kukuomba? Sasa hakikisha kwamba Allah amekuinua na kadiri unavyowapa wale ndugu zako wa karibu kwa kuwasaidia kile ambacho utakachoweza, labda utakapokuwa haukuweza, na penyewe mwambie kama hauna, kwa maneno mazuri ya kupendeza. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazidi kuweka baraka katika kile ambacho alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliyatama, na kuwasaidia masakini, mayatima, walmasakin, pamoja na maskini wasiojiweza, wabni sabil, na wasafiri ambao ni wapita njia, wa firriqabi, na kuwakomboa wale watumwa ambao waliohitaji kukombolewa. Kwa leo kufanya msaada kwa minajili ya kuweza kumkomboa mtu aliyekuwa magerezani ili aweze kutoka gerezani. Wa aqama as-sala, na akasimamisha swala, wa ata zaka, na akatoa zaka, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale ambao ni wenye kutekeleza ahadi walizozitoa pindi wanapoahidi. Wasabirin, na wale wenye kufanya subira, fil ba'sai wadh-dharra, wakati wanapokuwa na matatizo, wakati wanapokuwa na hali nzuri, na wakati wanapokuwa na shida. Basi kwanza fil ba'sai, wakati wanapokuwa na shida, wadh-dharra, na matatizo, wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu, hao ndio wale ambao waliosadikisha yale ambayo walioyasikia kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hao ndio ambao waliokubali na wakaamini. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, yote hayo utakutana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatuonyesha tu ya kwamba wema sio tu kuswali peke yake, bali wema ni kuyafanya hayo yote ambayo aliyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu waweze kuyafanya. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal atadruna mal muflis? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mata'un. Qal innal muflisa min ummati man ya'ti yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa daraba hadha fayu'ta wa safaka dama hadha fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi, a'adhana Allahu min dhalik. Wal hadithu rawahu Muslim. Tuko katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anatuonyesha sasa yeye kama yeye pia maana yani baada ya kusoma ile aya ikatuonesha wema sio kuswali peke yake, bali wema ni kuyafanya yale ambayo niliyoyaongea pia. Sasa Mtume anatuonesha sasa, unaweza kuwa umejaliwa yote umeyafanya, yote umeyatenda, lakini maskini ya Mungu yakaja kuwa habaan manthura, yakaja kuwa kama vile vitu ambavyo vilivyokuwa hapo vikapelekwa na upepo vikawa havipo. Allah atukinge na hayo ndugu zangu. Mtume amekaa siku moja na masahaba zake, masahaba yani anawauliza masahaba, atadruna mal muflis? Jamani, mnamjua mtu ambaye aliyefilisika? Mnamjua mtu ambaye aliyekosa? Mnamjua wa kukosa nyie? Masahaba kwa kuwa wao, kwa maana tunayaielewa sisi, hata sisi tunayaifahamu tunavyoifahamu, muflis ni mtu ambaye Allah alimjalia akamiliki, alikuwa na majumba, alikuwa na magari, alikuwa na wake, lakini baadaye akaja pesa ikamuishia vyote, akaanza kuuza, akaanza kama vile omba omba. Huyo ndiye tunayemjua aliyefilisika, akabaki hana chochote. Hivyo ndugu zangu, masahaba wakalazimika kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa fahamu yao wanaoifahamu wao. Wakamwambia Mtume, almuflisu fina, mtu ambaye aliyefilisika miongoni mwetu, man yati yauma alqiyamati bisalatin, ni yule mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama, alhamdulillah, ameswali kama alivyotaka Rabbul Izzati wal Jalal, wasiyami, na ataifunga saumu kwa miko yake na akayapata malipo ya saumu, wa zakatin, na masha Allah ataitoa zaka kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na zote hizo ni thawabu alizozichuma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakwenda akijigamba wakati wa kufufuka, akikuwa akikumbuka yote aliyofanya duniani ya nini, ya kuswali na akatoa zaka na akaswaumu, aliona kama ni thawabu zitazoweza kumpeleka kumuingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Waislamu maskini, pamoja na hivyo, yati qad shatama hadha, atakuja pamoja na kuwa alikuwa ni mswalihina mzuri, alikuwa ni mwenye kutoa zaka, alikuwa ni mwenye kufunga, aliyefanya mazuri tu ya kumridhisha Allah. Na huenda huyu mtu alikwenda Makka akahiji, na zote hizo ni thawabu, ukiziangalia unaona kama vile tayari huyu mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza katika pepo yake. Lakini Waislamu, yati qad shatama hadha, pamoja na kuswali kwake alikuwa mtovu wa adabu, alikuwa na mdomo mchafu wa kukaa na watukana watu. Kumwambia mtu lofa ni jambo la kawaida, kumwambia mtu bwege ni jambo la kawaida, kumwambia mtu mshenzi ni jambo la kawaida. Yani unakutana kwamba mtu kazi yake ni kuwatukana tukana watu na kuwachafua chafua watu, kutumia mdomo wake usiokuwa na adabu, pamoja na swala alizokuwa anaziswali, pamoja na somo alizokuwa anaziswali anazifunga, pamoja na zaka aliyoitoa. Si hayo tu, waqadhafa hadha, na akamsingizia mtu.
Kumtupia jambo ambalo litakalomfanya achukiwe na watu, au achukiwe na bosi wake, au achukiwe na mke wake, au achukiwe na mume wake, achukiwe na ndugu yake. Kadhafa, kumtupia neno, kumsingizia mtu, ukambebesha mzigo wa jambo ambalo hakulifanya, basi ni miongoni mwa mambo ambayo mtu atajikuta kwamba siku ya Kiyama aliyafanya sana huko duniani. Si hayo tu, wa akala mala hadha, na akawa kazi yake ni kula mali za watu. Mali ya huyu alikula, ima kwa kumdhulumu kutumia nguvu au cheo chake, au alimkopa hakuweza kumlipa, yani akatumia njia za kula mali za watu pasina kuwa na ridha za watu hao. Si hayo tu, wasafaka dama hadha, na akamwaga damu, akaua, ima moja kwa moja mubashara, au akawa na sababu aliyoitumia mtu kumfariki, ima ya uchawi au ya kumdhuru mtu kwa sumu, au ya kuashiria tu kwamba kusaidia. Basi yote hayo ni katika mambo ambayo mtu pamoja na swala zake na funga zake na hija zake na zaka alizozitoa, lakini siku ya Kiyama atakuja amebeba mizigo ya lawama za watu. Wale watu wanakumbuka kama Allah subhanahu wa ta'ala amekushahidi ya kwamba hatomdhulumu yoyote hiyo siku ya Kiyama, na kila mtu atakaa katika ule wakati wa hisabu, kila mtu atadai haki yake, na kila mwenye kudai haki yake ataipewa. Hivyo ndugu zangu, watasimama hapo wakimwambia ya Allah, tunaziomba haki zetu, wale aliovulia aliyoteremsha heshima zetu, wale aliyotudhulumu, wale aliotupiga, wengine tulikufa kupitia yeye, watadai haki zao hiyo siku. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Waislamu, unadhani itakuwaje? Mwenyezi Mungu atawaonyesha wale watu hiyo siku ya kwamba leo hakutokuwa kwamba mimi nitakusema kwamba alikupiga na we mpige. Hapana, ulimdai hakukulipa, bana, una ile pesa yake. Siku ya Kiyama hakuna. Siku ya Kiyama ulimpiga mtu utamlipa thawabu, ulimdhulumu mtu fedha utamlipa thawabu, ulimsema mtu utamlipa thawabu. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Itatokea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala utasimamishwa hapo, na watakuja wale watu wote ambao uliowadhulumu kupitia njia ambazo tulizozizungumza. Kisha Allah ataanza yuta hadha min hasanatihi, ataanza kuchukua mema yako wewe ya kumpa yule ambao ulimtukana, na akachukua yengine mema yako akampa yule uliyemdhulumu, akachukua mengine mema yako akampa yule uliyempiga, akachukua mengine mema yako akampa yule uliyemuua, akachukua mengine mema yako akampa yule uliyeteremsha heshima yake. Itatokea kwamba mwanadamu thawabu zote ambazo alizokuwa nazo zote zitatoweka, zitaondoka. Kisha mwanadamu atabaki anaangalia nini kitakachoendelea, wakati wale ambao wanaomdai bado wamesimama mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa inakuwaje? Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi. Sasa mbaya zaidi, yale mema yako sasa yote ya zile swala zako yamekwisha, saumu zako hakuna thawabu tena, funga za yani zaka uliotoa thawabu hakuna. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda alaiha, sasa yale mema yatakapokwisha kabla bado kabisa hajahukumiwa yule mtu, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi, basi yatachukuliwa sasa makosa ya wale ambao bado hujawalipa yale makosa, utabambikwa na kuwekewa wewe, kisha utajikuta kwamba badala yake thumma turiha fi nnari, kisha utatupwa katika moto wa jahannama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na hayo. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuokope sana, tuokope sana kuwadhulumu watu, tuokope sana kuwadhulumu watu, na hasa mtu unapotumia dhulma ya kumdhulumu mwenzako, elewa kwamba hiyo siku ya Kiyama badala yake ni malipo ambayo utakwenda kuyakuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yaudu uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihu yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanam.
La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usimdhulumu mtu wakati una uwezo wa kutafuta ukapata. Fadhulmu yaudu uqbahu ila nadami, dhulma mwisho wake ni majuto na kulia. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, unapokuwa umemdhulumu mtu maskini ya Mungu, wewe unalala umetulia, lakini yule uliyemdhulumu muntabihun, macho halali, anakaa anakumbuka ulivyomdhulumu. Yad'u alaika, anakuombea wewe dua mbaya mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ainu llahi lam tanam, mnaelewa ya kwamba macho ya Mwenyezi Mungu lan tanam, hayalali, na kila anaposikia uliyemdhulumu ananadi, Mwenyezi Mungu anamwambia labbaika wa saadaika la ansurannaka walau ba'da hinin, nitakunusuru mja wangu lau baada ya muda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie machache haya ambayo niliyafikisha hapa yanisaidie mimi pamoja na nyinyi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.